Scheduled, then you can't reach them.
Familia iliyompoteza kijana wao kwa njia tatanishi mapema mwaka huu eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, inashinikiza serikali kusaidia kujua ukweli wa kifo cha mwana wao. Tom Kibet aliripotiwa kuzama baharini alipokuwa na wenzake wawili wakielekea kuvuna mikoko baada ya chombo walimokuwa wakisafiria kuzama baharini na mwili wake haukuwahi kupatikana. Wazazi wa Kibet wanalalamika kuwa licha ya juhudi za kutafuta mwili wa mwana wao bado hawajafanikiwa. Familia hiyo pia inalaumu uongozi wa kaunti ya Lamu kwa kuwabagua katika kufidia familia zilizopoteza wapendwa wao kwa mikasa ya ajali za baharini.
Mtoto wangu alidrone kutoka Januari tarehe 15 hadi saa hii hajaipatikana, sijaipata mawasiliano yoyote, lakini niliweza kupata jamaa wawili wenye walikuwa na wao kwa hilo boti, nikapata vitu yenye walikuwa nazo, baskeli na nguo zake na wallet. Nikaweza kuwapeleka kotini na tulienda kotini na wakakaa wiki 2 na nikaambiwa hakuna ushahidi wa kutosha. Tangu hadi hapo hakuna usaidizi nilipata katika Lamu County yoyote ile, hakuna mtu yoyote aliyesaidia kutafuta huo mwili. Hadi saa hii mimi mama yake huyo mtoto ninaumia sana, na ninaomba sana serikali pia kuu wasikie kilio changu juu hadi saa hii mimi naumia, hata hivi naelekea kwa operation ambayo ni shida ya hiyo mtoto sijaipata. Ninaomba serikali waweze kuwasiliana na mimi kwa sababu ninazidi kuteseka, na ninaomba nijue ukweli wa huyo mtoto kwa sababu kuna ukweli mahali.
Naam, ni uchungu wa mwana huo. Lakini tukiachana na hayo, chama cha kitaifa cha shule za uendeshaji magari KDSA kimeshinikiza serikali ya kitaifa kuchukua hatua za haraka ili kukabili ongezeko la ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Akizungumza jijini Mombasa, mwenyekiti wa KDSA John Magara amependekeza kuwepo kwa vizuizi vya polisi barabarani ili kuweza vya kila siku kwenye barabara kuu za Mombasa.